Wapendwa, Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kuiona siku ya leo. Leo ningetaka ni share ujumbe huu na watu kwa sababu ni kwa ajili ya kusaidiana tu, ni kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Unajua, katika maisha kuna watu wanachukulia kila kitu poa, kuna watu wanachukulia kila kitu kawaida, lakini naomba ujihadhari sana ndugu yangu, dada yangu, wewe ambaye tabia hiyo imeanza hivi karibuni au unayo kwa muda mrefu. Achana kabisa na tabia ya kuchukulia kila kitu poa, kuchukulia kila kitu kawaida. Nikimaanisha kuchukulia kila kitu poa, simaanishi kwamba mtu anapokuuzi kwamba ulipe kisasi. Sijamaanisha hivyo. Mtu anapokutendea vibaya ulipe kisasi, sina maana hiyo. Lakini ninaposema kwamba kuchukulia poa ni fursa ambazo tunazokutana nazo katika maisha. Katika maisha kuna fursa nyingi sana, lakini kuna watu ambao wanaachilia sana fursa, wanachukulia poa, wanachukulia kawaida, mwisho wa siku wanabaki wanajuta. Kama msemo unaosema kwamba majuto ni mjukuu, yani majuto huja baada ya safari, baada ya tukio ndo majuto yanatokea. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana ili tusio watu wa kujuta katika maisha. Fursa inapokuja katika maisha unatakiwa uichangamkie ili uone matokeo. Usichukulie poa kila kitu. Kitu chochote ambacho hakizuru imani yako, kitu chochote ambacho kinampendeza Mungu, kitu chochote ambacho hakivunji sheria za Mungu, hakivunji sheria za nchi, hicho kitu kama kiko mbele yako kama fursa, lazima uitendee haki. Kuna watu wanasema kwamba huwezi kusoma kwa sababu umekuwa mtu mzima, lakini ujue kwamba elimu haina umri, ndugu zangu. Hapa ndo natoka darasani naelekea nyumbani. Ukiuliza umri wangu, siwezi kukaa tena darasani, lakini nakaa darasani na watu wazima wanaonizidi mimi na wadogo kwangu mimi, wote tuko ndani kwa ajili ya kupata elimu. Sasa ningechukulia poa, labda niseme kwamba umri wangu umeenda, siwezi kusoma. Je, haya ninayo ya faidi leo ningeyapata? Kwa hiyo ujumbe wangu leo ni kwamba tusichukulie kila kitu poa. Fursa ndiyo itakufanya wewe ufanikiwe kwa kile unachokifikiria. Pambana na fursa, pokea fursa, uwe tayari kwa ajili ya kuitumikia fursa yako. Mungu akubariki sana. Asante.